Shika matawi ya mitende Yesu alipoingia Yerusalemu, wakaimba hosana mwana wa Daudi aingia Yerusalemu, wakaimba hosana mwana wa Daudi aingia Yerusalemu. Walishika matawi ya mitende Yesu alipoingia Yerusalemu, wakaimba hosana mwana wa Daudi aingia Yerusalemu, wakaimba hosana mwana wa Daudi aingia Yerusalemu. Walitandika nguo njia yote, vigelegele Yesu apite. Ni shangwe, ni shangwe, waliimba hosana. Ni shangwe, ni shangwe, waliimba hosana. Walitandika nguo njia yote, vigelegele Yesu apite. Ni shangwe, ni shangwe, waliimba hosana. Ni shangwe, ni shangwe, waliimba hosana. Nasi leo tushike matawi yetu ya mitende, tushangilie kwa pamoja na tuimbe hosana mwana wa Daudi aingie Yerusalemu, na tuimbe hosana mwana wa Daudi aingie Yerusalemu. Nasi leo tushike matawi yetu ya mitende, tushangilie kwa pamoja na tuimbe hosana mwana wa Daudi aingie Yerusalemu, na tuimbe hosana mwana wa Daudi.
Daima umiliki mfalme wetu Kristo. Katika sakramenti twajua wewe
Shangwe ni shangwe, waliimba hosana, walitandika nguo njia yote, vigelegele Yesu apite. Ni shangwe, ni shangwe, waliimba hosana, ni shangwe, ni shangwe, waliimba hosana.
Kuingia mji mtakatifu, Waebrania walihubiri ufufuo.
Wenye matawi ya mitende walipaza sauti, Hosana palipo juu.
Watu waliposikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, walikwenda kumlaki njiani.
Wenye matawi ya mitende walipaza sauti, Hosana palipo juu.
Bwana alipoingia mji mtakatifu, Waebrania walihubiri ufufuo.
Wenye matawi ya mitende walipaza sauti, Hosana palipo juu.
Watu waliposikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, walikwenda kumlaki njiani.
Wenye matawi ya mitende walipaza sauti, Hosana palipo juu.
Bwana alipoingia mji mtakatifu, Waebrania walihubiri ufufuo.
Wenye matawi ya mitende walipaza sauti, Hosana palipo juu.
Watu waliposikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, walikwenda kumlaki njiani.
Wenye matawi ya mitende walipaza sauti, Hosana palipo juu.
Bwana akae nanyi. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, mfalme wetu na mkombozi, kwa heshima yako tumeyachukua matawi haya na kuziimba sifa zako. Utujalie kwa rehema, neema yako na baraka yako ikashukie popote yatakapoletewa matawi haya, na mkono wako wa kuume wahifadhi wale uliowakomboa, wasipatwe na maovu yoyote wala hila mbaya za shetani. Uishie na kumiliki pamoja na Mungu Baba katika umoja wake yeye Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Injili ya Mathayo sura ya 26 kuanzia na ya 36. Mathayo 26:36. Mateso
Kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akiomba akisema.
Baba yangu, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro.
Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema.
Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia.
Laleni sasa, mpumzike. Tazama, saa imekaribia, na Mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twende zetuni. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametua kwa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema.
Nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni.
Mara akamwendea Yesu akasema,
Salamu Rabi.
akambusu. Yesu akamwambia.
Rafiki, fanya ulilolijia.
Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wa waliokuwa pamoja na Yesu alinyosha mkono wake akauvuta upanga wake akampiga mtu wa kuhani mkuu akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia.
Rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wazania kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopasa kujiri?
Saa ile Yesu akaambia makutano,
Je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi?
Ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumua, wasiuone. Wangali walitokea mashahidi wa uongo wengi, hata baadaye wawili wakatokea wakasema.
Naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu.
Kisha kuhani mkuu akasimama akasema.
Ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia.
Na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Yesu akamwambia.
Wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema.
Amekufuru, tunajagania mashahidi. Tazameni, sasa mmesikia hiyo kufuru yake, mwaonaje ninyi?
Wakajibu wakasema.
Imempasa kuuawa.
Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga piga makonde, wengine wakampiga makofi wakisema.
Ewe Kristo,
Tufungulie, ni nani aliyekupiga?
Na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema.
Wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya.
Akakana mbele ya wote akisema.
Sijui usemalo.
Na alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine akamwona, akawaambia watu waliokuwako huko.
Huyu alikuwepo pamoja na Yesu Mnazareti.
Akakana tena kwa kiapo.
Simjui mtu huyu.
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea, wakamwambia Petro.
Hakika wewe mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha.
Ndipo akaanza kulani na kuapa akisema.
Simjui mtu huyu.
Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Na ilikuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akarudisha kwa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akisema.
Nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Wakasema.
Wakavitwaa kwa kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoagiza. Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akisema.
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi.
Yesu akamwambia.
Wewe wasema.
Lakini aliposhtakiwa wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia,
Husikii mambo mangapi wanayokushuhudia?
asijibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi liwali wakati wa sikukuu, liwali desturi yake wafunguliwa makutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia,
Mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
kwa maana alijua ya kuwa amemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe akampeleka mjumbe kumwambia.
Usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu ni mateso mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Na wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Na liwali akajibu akawaambia,
Mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili?
wakasema. Pilato akawaambia,
Basi nimtende Yesu aitwaye Kristo.
wakasema wote. Akasema,
Kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
wakazidi sana kupiga kelele wakisema. Basi Pilato alipoona kuwa ghasia hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya makutano akisema.
Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Watu wote wakajibu wakasema. Ndipo akamfungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa nje asulubiwe. Ndipo askari waliwahi wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema. Kisha wakamtemea Wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili walisulubishwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao walipokuwa wakipita njiani, wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema,
Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
kadhalika wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema,
Aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amwokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tunamshukuru Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, ambaye leo tumeuona mkono wake katikati yetu, ametuongoza, ametupigania mwaka hadi mwaka. Wako wenzetu tuliokuwa nao katika sikukuu kama hii ya Mitende, lakini leo hatunao. Mungu amewatwaa kutoka katika ulimwengu huu wa nyama na damu, wako kwenye tumbo la udongo. Lakini pia tulikuwa na wenzetu tulioandamana nao mwaka jana, lakini mwaka huu hawawezi, wakiwa katika vitanda, wakiwa katika maumivu makali ya miili yao. Mungu akapate kuwaganga. Na sisi tumshukuru Mungu hata kwa ajili ya kuwapo katika nyumba yake kwa ajili ya siku ya leo. Tuziombee ibada zetu zote ambazo zinafanyika katika dayosisi yetu na katika Makanisa mengine yote duniani. Wako wenzetu katika makanisa wanapoingia hawafahamu, hawajui kama watatoka salama, lakini Mungu akapate kuweka ulinzi wao na amani ya Mungu ikapate kuonekana katikati ya kila mmoja. Leo ni SB yetu ya pili ya mateso, SB yetu ya pili ya mateso inayoitwa mitende. Basi tushirikiane wote katika amri ile kuu ya Mungu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, Ndiye salama kutoka ukaribuni. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Bwana, itakase siku ya Sabato. Uwaheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani chochote alicho nacho jirani yako.